And so endure but for a time. Afterward, when affliction or persecutions ariseth for the word's sake, immediately they are offended. Mambo tu kidogo hivi kitokea, wamekasirika. Oh, pastor. Mi hata siku hizi pastor simuelewi. Pastor. Something small because they don't have ground. Bwana asifiwe. Maana hao ni wale watu wako juu ya mawe. Mizizi haijaingia. So wako tu hapo. But they receive the word. Wakati pastor anahubiri, I receive. Pastor, tunaenda na wewe mbali. I receive. But hawana uwezo. So, something small ikikuja, mimi hata nimechoka na hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Mimi nimechoka. Twende. Kidogo tu anakuwa offended. 18 says what? And these are they which are sown among thorns, such as hear the word. Zile zenye zimepandwa, zile mbegu zimerushwa kwa miba. Wanasikia neno, alafu twende. They hear the word. And the cares of this world and the deceitfulness of riches and the lust of other things entering in choke the word, and it becometh unfruitful. Hilo neno kwa wale watu wenye wako miba, ikiwaingia hawana, wako na lust ya dunia, matamanio, tamaa. May you harvest in Jesus' mighty name. May you harvest in Jesus' mighty name. May you harvest in Jesus' mighty name. I pray it is your portion. You are going to harvest and your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Unasikia vile unapokea, so chunga usiwe wale wa mawe. Unaona vile unapokea, chunga usiwe wale wa mawe. Chunga usiwe hao watu. Bwana asifiwe. Chunga usiwe hao watu. May the Lord bless you. So the last thing, sowing and reaping is a principle nimekuambia. Is a spiritual work. Is a spiritual work. Is a spiritual work. And God is going to help you to harvest. God is going to help you to harvest. And this month is your month. Before this month end, wewe unatafuta kazi utapata. Wewe unatafuta ndoa utapata. Because God is there watching your faithfulness. If you are faithful, you will get. If you are not faithful, hautapata. Bwana asifiwe. Kama uko faithful utapata. Kama hautakuwa faithful hautapata. Unaona hii? Mwanadamu ako na milango. Na hizo milango you open them and you close them. So it depends nini itaingia. Milango ingine inakuanga masikio yenye inaumiza wanadamu. Unaona hii masikio? Hii masikio very dangerous. Nilisikia, aliniambia. Masikio ni mlango ya kwanza, very dangerous and very risk. Number 2, mdomo. Very risky door. Alisema, aliongea. Bwana asifiwe. Hizi milango mchunge sana. Namba ingine, macho. Si niliona. These doors are spiritual doors. Am I communicating? These are the doors that hinders your harvest. Hizi nilisikia, niliona, alisema. Close them. Close those doors. Bwana asifiwe. Hizo milango funga, ndio isije ikazuilia mafanikio yako. Wewe unaenda umetengeneza shamba yako vizuri hivi, unataka kupanda hapo mtama, mtu anakuja, kimama kingine anakuja anakuambia, hey, aki mama nani nataka kupanda mtama, haki na hata hii si season ya mtama, hazitamea, usipande. Na hata wewe unamsikia unakataa kupanda mtama yako. Kusiki? Oh, Magi ule wa Kayole alisema ati. Ikikuja, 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 harvest imekuwa blocked. Bwana Yesu asifiwe. Chunga, nilisikia those things, just close the doors. Bwana asifiwe. Close the doors.
For your life's sake, close the doors. Ndio ikifika season ya kuvuna, wewe vuna bila kukoma. Vuna bila kukoma. And I believe you are going to harvest. I believe you must harvest in Jesus' name. Because you are a good child of God. Lazima utavuna. Hata kama ni roho za kwenyu za ushago zinakuzuilia, jitenge hizo maroho. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Wewe umekuwa limited. Life yako imekuwa limited. How? Na maana unaniuliza. Umekuwa limited namna hii. Mama yako ama baba yako, ama tuseme in short wazazi wako, Bwana asifiwe, walikubeba kwa tumbo yao miezi 9, kisha wakakuzaa, wakakufunza kufungua macho, ukafungua. Ukaanza kufuatanga mkono yake akikula, akimega ugali unafuata mkono yake kitoka kwa sahani hivi. Na wewe huwezi kula ugali, hata ukipewa ugali huwezi kukula, unafuata. Unafuata. Sasa hapo ndio mama anasema, na huyu mtoto ameanza kuwa na tamaa. Anaanza kukutafutia uji. Bwana asifiwe. Anaanza kutafutia uji. Tena ukaka, na hii mtoto imefuata tabia baba yake ama imefuata tabia mama yake? Akishibi. Unaanza kuintroduciwa matuwaru na tunini hizo. Bwana asifiwe. Amekulea faithfully mother. Anakulea vizuri sana. Wewe una grow tu. Wewe umeshinda waru, umeshinda hizo. Unataka pia wewe sasa kukula. Mpaka unaona mwingine anafuata mkono ya mama yake ikienda kula ugali. Anakuambia anataka ape, anapee. Watoto wengine wako hivi. Mama anaanza kupea ugali. Unakula, unakuwa gwiji wa ubusuma. Unajua kuswaga mpaka na kuruada. Anakuintroduce kwa shule, unasoma shule, unasoma mpaka mahali umefika. Tuseme umesoma mpaka graduate, umeenda mpaka high school, umeenda mahali ulienda. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio mwisho ya wazazi wako. Hata afanye namna gani, hata aruke mara 20, hawezi akakutoa hapo akakupeleka kiwango kingine. Hawezi, hata na dawa. Hata na dawa. Ama aongee na ile lugha hajawahi ongea nayo, ching chong chong chang, ati ndio uende kiwango kingine. Haiwezi. Yeye alimaliza. Bwana asifiwe. Majukumu imekubakia wewe. Majukumu imebaki. Yeye amekufunza kukula, amekufunza kuvaa skirt, wewe msichana amekufunza msichana na kanga hivi, wewe mwanaume umefunzwa na baba yako mwanaume anakanga hivi, ukafunzwa ikaisha, ukasomeshwa ikaisha. Sasa hiyo ndio mwisho ya wazazi wako. Hakuna kitu kingine wataadi kwako. Kenye kimebaki wataadi wakati mnaanza kusumbuana na ndoa yako. Ndio ataambia mtoto wangu, bibi unakaa naye namna hii, tena anaondokea, anakuangalia hivi. Ukimzidi anaachana na wewe. Hawezi akachange life yako. Ni wewe sasa uchange life yako. Bwana asifiwe. Ni wewe sasa. Sasa hapo ndio mwisho ya mzazi, hawezi akakusaidia. Hata mume wako alikuwa ukiwa minji minji, ukiwa sililili sililili, akakuzalisha watoto dazani mzima, watoto 12, akakufuatanisha. Hakuna utajiri ati hawezi akakubadilisha. Yeye Kenya mabadiliko yenye mwanaume bwanako atakubadilisha ni kukuzalisha. Hakuna kitu kingine. Ama unadhani mabadiliko mengine kuna kitu utabadilishwa na mume wako? Ni kukuzalisha, uzaa dazani mzima hapo, jaze hapo. Na kuachiange dhao 500, 200. Hiyo ndio Kenya anaweza fanya. The rest ni wewe ujifanyie. Bwana asifiwe. Na akiona umeboeka anaachana wewe, anaenda anatafuta mwingine. Mama wakati anaona bwana yake hata ashiki mita, John hata akipewa uji hakuna. Oh, John anakataa uji, anasema tu saa 12. Ataenda aenda atafute mali uji na korogwa ya power porridge, anakunywa power porridge, anaishiba. Anarudi hapa ananyenyekea. Kuna kesi ilikuwa inaendelea mahali. Kesi. Sema kesi. Baba ameoa. Baba ameoa. Wakakaa na bibi yake for 7 years bila kupata mtoto. Wakaenda mahali wakaombewa. Kumbe mwanaume yeye anajua tu venye anachezanga michezo zake. Akaenda mahali wakaombewa.
Yeye kumbe ako na ka slay queen mahali, akachukua. Akazaa na huyo slay queen watoto watatu, akachukua. Huyu bibi wake mkubwa wa 7 years akapeleka, akakaa mahali ushago, akakaa na huyu. Sasa akaenda akatestify, mimi sijazaa for 10 years, but when you prayed for me, man of God, nikazaa na mke wangu mwenye nimekaa naye 10 years bila kupata mtoto, sasa tuko na watoto watatu. Kumbe alienda akapata watoto nje, sina ule, akatestify something like that. Mali ikakuja sasa, they need to divorce with first wife. Sasa ikakuwa ni watoto wanataka kugawanyi, mali inagawanyishwa hivi. Tunakumbuka alitestify kwa madhabahu ati Mungu amemsaidia amezaa. Bibi mkubwa akakuja akasema, sasa tugawane mali, na mi najua watoto hawa wenye unasema ni wako si wa, because mimi najua 100% kama mke wako mkubwa wewe hauzaangi na huna uwezo wa kuzaa. So ukisema huyo bibi wako mdogo ako na watoto, uliza yeye watoto ametoa wapi? Utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alidhani amecheza bibi yake mkubwa, bibi yake mdogo pia akajua shida ya huyu mtu hawezi. Sasa wacha nimtafutie nje, ndio nimuapprove wrong ya kwamba bibi yake mkubwa ndiye alikuwa mbaya. So huyu naye alipata akadandia. Sasa akasema ndio pia mimi nisiende ama nisitafutiliwe, wacha mimi nitafute watoto niende. Si watoto ndio shida, wacha nilete watoto. Sasa ndio aone ule alikuwa mbaya. Sasa kesi kama hiyo inafanywa namna gani? So life ni yako, wewe ndio utachoose unataka kuishi namna gani, unless Mungu aingilie. Bwana asifiwe. Unless Mungu.